Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana ndani ya Cawabe Sports kuyazungumza mengi ya kimichezo ambayo yamejiri kwenye anga mbalimbali sasa nchini kwetu Tanzania. Niko na mzee wangu hapa, Mzee Kamwe, tutakwenda kufahamu mengi pia kutoka kwake. Mzee wangu, heshima.
Ah, marhaba, hujambo?
Ah, kwema, sijui kwako.
Ah, mimi tuko salama kabisa.
Jumatatu naona tulivu, iko vizuri.
Leo kuna kaubaridi hapa na pale.
Yes.
Lakini tunapambana nako hivyo hivyo.
Asante mzee wangu. Sasa mzee wangu, kuna swala ambalo limejiri jana, natamani tuanzie hapo. La rais wa Young Africans alipokuwa kwenye mkutano wao kule FIFA wa kufundisha masuala mbalimbali ya kimichezo, alitolea moja ya taarifa au ya taharuki ya Simba Sports Club kama sehemu ya kuonyesha kwamba ukiwa na uongozi mbaya mashabiki pia hawatafurahia. Watu wengi wameona kwamba rais wa Young Africans ni kama amewachafua, amewasema vibaya, amewadhalilisha. Kwa upande wako wewe kama mzee, kama mdau wa soka, kama mwanachama wa Simba Sports Club na mpenzi wa soka, kwako hili limekaaje?
Yaani tatizo ni kwamba ameongea Hersi.
Yes.
Tatizo ni kwamba ameongea Hersi.
Hello.
Angeongea mtu mwingine isingekuwa issue. Lakini tayari kuna shida. Na kama kuna shida, alichokiongea Hersi kiko sahihi.
Yes.
Na kinaweza kikawa pia ni dawa. Sababu kama mtakuja kuonekana mnaongoza timu mpaka mnakwenda kuwa mifano michafu nje ya nchi za watu, hiyo tayari inakuonyesha kwamba wewe sio kiongozi bora. Ila kwa kuwa ameongea Hersi, watu wanapenda wamechukulia negative.
Yes.
Lakini angeongea mtu mwingine angechukulia positive. Sasa mimi siungi mkono ile kauli wala haikunikera.
Yes. Yes.
Bali ninachosema kwamba ujumbe umefika kwa watu ambao wanaeleweka kabisa kwamba kwenye klabu hawahitajiki, ila wanalazimisha kuendelea kuwepo kwenye klabu. Basi
Kwa hivyo kwa upande wako wewe kauli ilikuwa sawa kwa wale ambao wanaonekana wanafanya vitu ambavyo sio sawa kwenye club?
ile kauli aliyoongea Hersi ni sawa, ila basi narudia tena, tatizo ni kwamba amesema Hersi.
Yes. Yes.
Angesema mwingine ingekuwa sio shida, lakini kwa kuwa amesema Hersi imekuwa ni shida.
Ingekuwa sio shida. Ndio.
Ila inatakiwa sasa hivi pia ifike wakati uongozi wa Yanga pale hakuongea kama kiongozi wa Yanga, aliongea kama mwakilishi wa kanda ya Afrika katika mambo ya kurekebisha vilabu, si ndio? Kurekebisha vilabu. Natumaini sijakosea sana. Lakini ikija kwa upande wa Yanga, ifikie wakati waambiane wenyewe kwamba wanachokifanya sasa hivi hakina heshima wala hakina lishe kwenye mpira. Kuendelea kutengeneza uchonganishi, kuendelea kutengeneza maneno ya kuendelea kuivuruga klabu ya Simba, niseme kwamba sasa hivi imetosha. Waache, watuachie klabu yetu, tutafute njia ya kuyarekebisha mambo, lakini sio tena kuendelea kung'ang'ania. Wanasema tunaendelea kupigilia msumari, au tuwasaidia chochote. Wale ni wadogo, watakuwepo, wataondoka, watakuja wengine, wataondoka. Kila mahali kuna kipindi huko kwa pia watakuja nani viongozi wapumbavu kuliko hata wa kwetu, nao kutakuwa na shida. Kwa hiyo wanapoongea wabakize maneno.
Asante mzee wangu. Kocha alishaondoka, meneja mkuu Pantev. Kwa experience yangu mimi ndogo au kwa jinsi ambavyo nimewahi kuona, mara nyingi sana kocha akiondoka au benchi likivunjwa, kwa haraka sana benchi huwa linakuja jipya. Safari hii imekuwa tofauti kwa Simba Sports Club. Kwa experience yako labda natamani kufahamu ni kwa nini hasa mpaka sasa hivi Simba Sports Club bado hawajatangaza benchi lipya la ufundi.
Mahali popote ambapo pajasimama uimara uongozi, uongozi hauko imara. Mahali ambapo uongozi haupo imara, ni lazima vitu kama hivi vinajitokeza. Huwezi kujua huko ndani wanasigana nini. Labda kuna wanaosema Matola, labda kuna wanaosema kocha kigeni, labda kuna wanaosema tunamtaka huyu, kuna wanaosema huwezi jua. Lakini yote inachangiwa na uongozi kutokuwa imara. Kazi wanayoikumbuka sasa hivi ni kukamata watu, kuwafungulia kesi na kuwahoji na kuambia marufuku kuisema Simba. Sasa kama unampiga marufuku msemaji kuisemea Simba kama Agi, alafu unamwacha Mchome, wewe ni nani?
Kwa hiyo tuache wakae, siku akiamua kupata kocha mwenye maana wataamua. Sasa hivi sisi tunatakiwa tukae tuangalie tu.
Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine ndani ya Simba Sports Club kunaweza kukawa kuna mvutano baina ya pande mbili tofauti, kwamba kuna watu wanataka kocha fulani aje, kuna watu hawataki, kuna watu wanataka huyu atoke, kuna watu hawataki.
Hiyo pia inawezekana, japo siwezi kuthibitisha sababu nisiongee kila kitu nikakiweka nikakithibitisha.
Yes.
Hiyo pia ni maoni yangu kwamba inawezekana ikawa ndio ama sio, au labda wanaendelea kutafuta kocha mwenye viwango ambavyo vinavyohitajika. Lakini kwa ukimya tunaouona, wakati hamjapata kocha, mnawakamata watu, mnaweta watu polisi kuwahoji na kuambia marufuku, tayari kuna shida.
Kwa hiyo kunawezekana kukawa kuna shida ndani.
Kunawezekana kukawa kuna shida, japo sitaki kuthibitisha moja kwa moja.
Yes.
Yeah.
Sawa mzee wangu. Jina la kocha Steve Barker, kocha wa Stellenbosch ambaye mlikutana naye kwenye kombe la shirikisho msimu ulioisha, kama sikosei ni nusu fainali. Linatajwa sana kuja Simba Sports Club na watu wengi wamekuwa wakilaumu kwamba kwa nini Simba Sports Club wanapenda kumchukua kocha ambaye walishawahi kukutana naye pengine akawasumbua lakini walishinda. Kwa safari hii hauoni kwamba pengine Simba Sports Club wanaweza kaingia kwenye dimbu lile lile waloingia kwa Pantev?
Mimi hata ukiniuliza masuala ya kocha kwa timu ya Simba, majibu sahihi sina.
Yes.
Sababu mimi jibu langu nitaendelea kufanalo na kulisema. Kwanza ilikuwa ni Matola, pili Matola, tatu Matola.
Yes. Yes.
Kwa hiyo makocha wengine wanaohangaika nao ni sawasawa na ngiri aliyekimbizwa na Simba alafu hajui shimo lake lilikuwa ni lipi, hasa na kazi ya kuchagua mashimo.
Ndio.
Kumbe shimo la kwake lilikuwa liko hapo karibu, analizunguka, anafuata mashimo ya adui, anaenda kukamatwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kazi ya kuhusu kocha sitaki hata kuongea, nitaitwa mchonganishi na mimi naweza nikaitwa polisi kuulizwa, itakuwa sio picha nzuri.
Yeah.
Tuache na maamuzi yao.
Yes.
Lakini mimi kwa maoni yangu, labda na wengine wanaweza kawa kama mimi, mimi bado nilikuwa na imani na Matola.
Coach Matola.
Hatuwezi kuleta kocha kama timu haina utulivu.
Yes.
Hatuwezi kupata uongozi hatuwezi kupata timu bora kama timu haina utulivu.
Yes.
Simba ni timu ambayo imesajiliwa katika ubora wa hali ya juu, ubora wa hali ya juu kabisa.
Yes.
Lakini nacho kikosti Simba wamekosa uongozi ambao utasimama imara kwa ajili ya Simba.
Yes.
Kila mtu anaangalia kwanza la kwake, yaani wameshindwa kukaa kusimama kumaliza tofauti zao. Sasa hiyo itakuwa ni shida sana hata kuendelea kuisemea Simba kwamba ilete kocha gani mwenye maana.
Yes. Sawa mzee wangu. Unaunga mkono hoja ya mashabiki pamoja na wanachama wa Simba kufanya dua?
Mimi naunga mkono. Labda utaniuliza naunga mkono kwa nini?
Yes.
Pale hatufanyi uchawi. Ni timu ambayo imekuwa sasa haieleweki. Watu wamekaa wameona sasa, ili tuaminiane, labda tusome dua, labda nyekundu tusiseme njano, wala nyeupe tusiseme blue.
Yes.
Nyekundu ibaki nyekundu na nyeupe ibaki nyeupe, tukae tuiamshe timu. Lakini umefika wakati akili zetu zimeganda. Akili zimeganda kwa nini? Kama tumefikia hatua sasa ya kutafuta suluhu ya klabu kwa kupitia dua, yani mawazo yetu yamekwama kwa kupitia dua, ni kwamba tayari akili zetu zimekwama.
Dua.
Simba haikuhitaji dua, Simba haikuhitaji chochote. Simba ilihitaji utawala bora, na utawala wa Simba ulihitajika kuwa utawala wa vijana, sio wazee. Tangu hawajaota mvi mpaka sasa hivi wana mvi kila sehemu ya mwili wao.
Bado wapo kwenye club.
Kila sehemu ya mwili wale viongozi waliko, kila sehemu ya mwili wao ina mvi. Unaoijua ambayo inaota nywele ina mvi, bado wameng'ang'ania kuiongoza Simba tangu enzi ya TV za chogo black and white mpaka leo tuna TV za kisasa kabisa, smartphone, smart hizi wanaendelea kuongoza nani?
Yes. Yes. Yes.
Simba.
Kuongoza Simba.
Hiyo ni sasa na rais wa Kameruni Paul Biya ana miaka 92 mpaka leo bado anataka kama madarakani. Hakuna, hatuwezi kufika popote.
Yes.
Wale wa viongozi walioko pale sasa hivi Simba sasa hivi hawana akili mpya. Wewe ukikadiria sasa hivi hujafikisha miaka 30.
Yes, ni kweli.
Twanga Pepeta na miaka 30. Iko wapi? Si imekufa?
Imekufa ndio.
Kama mtu ameshindwa kuifanya Twanga Pepeta yake ikasimama, leo unamwambia aje akaiongoze taasisi kama Simba isimame. Kunawezekana?
Yenye wanachama zaidi ya milioni.
Milioni.
Milioni 20 wanachama na wapenzi zaidi ya milioni 20 wako pale.
Yes.
Inawezekana? Pale panahitajika vijana. Mimi ndo maana kwenye kitendo cha vijana kuongoza timu nimewapa big up Yanga. Hilo watanisamehe. Sio kila kitu useme kusema ushinda ukisifia kisa ni adui yako.
Yes.
Hapana. Kitendo cha kuendelea kuachia vijana waiongoze ile timu wamefanikiwa. Sababu wale watoto wanataka wakifikiria kitu usiku, asubuhi wamekiona mafanikio yake. Hawakukiona mafanikio yake, wameachana nacho, wanatafuta kingine. Lakini sisi tumebakia na wazee wa kusubiri. Matokeo yake leo tunaenda kuomba dua
Kwa ajili ya Simba.
kwa ajili ya Simba, ili kama kuna mtu amejiona mvi zimemzidi kila mahali aondoke tu aiache Simba. Hakuna uongozi huo. Mimi sasa hivi ofisi yangu nataka kumwachia mwanangu. Nimefika mwisho. Sina maajabu tena.
Ubunifu tayari umeshakuwa.
Ubunifu umekwisha.
Yes.
Sawa, ubunifu umekwisha. Tuwaachie vijana sasa hivi waje na ubunifu. Watajua wanapataje wanachama, watajua wanapataje pa kupata pesa ni wapi, watajua timu inaongozwa vipi, inaongozwa kwa staili gani. Mbona Yanga inakimbizwa tu ile? Lakini si hiyo. Yanga wakati inaomba bakuli ilikuwa chini kabisa kwa Simba. Sasa hivi tunafukuzana nayo. Na ukipita mwaka huu, mwaka ukipinduka tujajirekebisha. Tunawaangalia juu na tuangalia chini.
Sawa mzee wangu, kuna mtu mmoja alisema kwamba swala la kufanya dua kwa mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Sports Club limeletwa au limeibuliwa ili kuondoa lile sekeseke la kwamba viongozi waondoke pamoja na uchelewaji wa kocha. Kwako wewe hauoni kama hii pia inaweza kuwa ni sababu? Na watu yani wanatumiwa.
Shida ya Simba na shida ya Simba nisemee Simba yangu. Shida ya Simba tunaishi sana kwa kusikiliza. Tunaishi kwa kutokuwa na maamuzi ya pamoja.
Yes.
Hata dua hii unavyoisema sio kama ipingwi.
Inapingwa.
Inapingwa. Hatujawahi kuwa na kitu kichi.
Kimoja.
Aidha kikapingwa au kikakubalika. Sisi tukipinga, kwa kweli tuna uhuru wa kupinga. Simba iko tofauti na Yanga. Tuna uhuru wa kupinga, lakini uwaga tunapinga alafu majibu hatuna. Kwani sisi ni mara kwanza kuomba dua? Mchezaji akiingia uwanjani sana naomba dua. Akitoka uwanjani sana naomba dua. Hata akikaa benchi sana naomba dua atoke kwenye benchi ili aweze kupata namba. Na leo uwanjani pia naomba dua sije akarudi benchi. Sisi kuomba dua ili timu yetu ipate amani kuna shida gani?
Hakuna shida.
Hakuna shida. Kama ni hivyo waombe dua. Lakini haya masuala mengine yaendelee. Kama kuna mtu sasa ana nia tofauti itajulikana. Lakini ninachotaka sasa hivi baada ya hiyo dua watu wahakikishe vijana wapewe timu. Vijana na wengi ndio wanaopinga dua. Mimi siwakatalii kupinga dua sababu ni mawazo ya kizamani. Lakini kwa sisi tuliozeeka tumeona ndio pointi yetu. Vijana wanataka uchaguzi, wanataka viongozi waitishe uchaguzi, vijana wanataka wanachama wawe wengi ili klabu hiyo ni mojawapo.
Heri ifanyike hivyo.
Vijana wanataka waongoze timu, walete wanachama wa kutosha kwenye timu ili timu ipate pesa. Wazee wanataka wakae wenyewe wasipate watu wa kuwabugudhi ili waendelee wapate pakufia.
Yes.
Wapate pakufia. Nakumbuka sisi mafundi wa zamani, wale mafundi wetu wa ufundi wa zamani alikuwa akifunga injini anakutuma sigara. Ukija ameshajenga, ameshafunga timing.
Ameshamaliza tayari.
Ashafanya timing. Lakini mafundi wa sasa hivi we mtume sigara usitume sigara, akija na Google anafunga injini. Mkijana sasa hivi umdanganyi. Kwa hiyo sasa wale wazee wamekuwa kama mafundi wa zamani. Hawataki wanachama, watawabugudhi. Wanataka siku wanachama wakija lengo lao limeshatimia. Wao waache vijana. Kama hakuna faida pale mnang'ang'ania kwa nini? Nyinyi mnasema pale hamna faida. Sababu kuna watu wanahoja wanasema mwenyekiti kazi yake ni kufungua kikao na kufunga kikao. Mbona aondoki?
Hataki na yuko.
Kwa nini aondoki? Tena ndio moja, mkimjadili kikao kimekwisha.
Yes.
Mkimjadili kikao kimekwisha. Mimi sisemi aondoki, ila nasema jitathmini. Hayo ndio maoni yangu.
Sawa mzee wangu, tumalize na hili swali la kizushi. Nimeona kijana wako pamoja na Ahmed Ally wameingia kwenye mabishani au kwenye kutaniana kwenye swala kwamba wanataka waingie ulingoni na vitu kama hivyo. Kwako hili umelionaje?
Ile najua ni utani, lakini ikitokea wakaamua kufanya kama alivyofanya nani wale wa Yanga,
Yes. Nkane na Kibwana Shomari.
Nkane na Kibwana Shomari. Kwa hilo mimi sio shabiki wa Yanga. Lakini ikiingia kwenye mambo ya ulingoni mimi ni shabiki wa mwanangu.
Yule mtoto sio mjinga kama mnavyomuona.
Ndio.
Sio mjinga kama mnavyomuona.
Sio mjinga.
Amerisi. Ugomvi anaujua. Sawa eh?
Ndio.
Ugomvi anaujua.
Anaujua.
Japo mnamuona anaongea sana nini nini, lakini ugomvi anaujua.
Anaujua.
Kwa hiyo msimchukulie poa. Wakiwataka kuweka bato la kupigana waweke, matokeo yatajulikana huko ulingoni.
Kwa hiyo kama wakiweka sasa hivi pambano, wewe ndio utakuwa rasmi sasa kocha wa mwanao, unamtrain aende atashinda na una uhakika.
Siwezi kuwa kocha wa mwanangu wala siwezi kuwa kocha wa Ahmed Ally. Bali nasema ulingo ndio utakaoamua. Akishinda Ahmed Ally nitafurahi tu kwa sababu ni wa timu yangu ya Simba. Lakini kikitokea kushinda, kama kuna asilimia Ahmed Ally nampa 25 75 na mwachie mtoto.
Sawa mzee wangu, shukrani kwa muda wako.
Asante sana.
Sawa.